Habari za leo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Hii ni Azam News. Mimi ni Baruan Muhuza.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Tunakuletea kwanza muktasari kabla ya habari yenyewe. Hatimaye kivuko cha MV Nyerere kilichopinduka chavutwa hadi ufukweni.
Zisiwe na hali ya kutawanya uchafu na nini, na zisiwe katika hali ya kutisha.
Mhudumu wa chumba cha kuhifadhia maiti aeleza changamoto za kazi hiyo.
Lakini pia ni muhimu kuonesha ukubwa wa tatizo lenyewe.
Kamati ya kutatua changamoto ya viumbe vamizi yazinduliwa. Karibu na moja kwa moja tuanzie hapa Dar es Salaam ambako makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amekiasa kikosi kazi cha kutatua changamoto za viumbe vamizi kuhakikisha wanafanya tafiti zitakazoiepusha nchi kuingia kwenye janga la upotevu wa bioanuwai. Tupate taarifa kamili.
Makamu wa Rais ameyasema hayo Dar es Salaam kwenye uzinduzi wa kamati, huku ujumbe mkuu ni kuitahadharisha kamati hiyo kutumia vyombo vya habari kuhabarisha wananchi. Lengo ni kuonesha ukubwa wa tatizo.
Vyombo vya habari mshiriki kikamilifu kulisema hili. Ni muhimu kama nilivyosema, haya mambo kuwekwa kwa lugha nyepesi kama alivyosema dada Grace pale, ili wananchi waelewe. Lakini pia ni muhimu kuonesha ukubwa wa tatizo lenyewe, orodha ya viumbe walioko kwenye hatari au orodha ya viumbe waliohamia na wale ambao walioko kwenye hatari kutoweka. Lakini pia kikosi kazi, mtakapofanya hii kazi, shughuli zenu zionekane, tuzione kwenye TV. Kuwe na vipindi maalum ambavyo TBC au wengine watakaotaka waoneshe, na sio kuonesha tu mko kwenye mikutano, wataalamu mnajadiliana, huyu kaleta scientific name, huyu kaleta nini, huyu nini. Tukuoneni kule kwenye field na mnatuonesha hii hapa ndio hatari ilivyo, kama alivyokwenda Makamba akawa kuogopa simba kule. Kwa hiyo na nyinyi muende huko huko.
Mara baada ya kuapishwa, mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. Ezekiel Mwakalukwa akasema wapo tayari kutafuta taarifa sahihi kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali, ambapo mtendaji mkuu wa Wakala wa Misitu Tanzania TFS akionya si mmea wala mdudu atakayehamishwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Ni kazi ya kubwa ambayo tumepewa ya kufanya tathmini na kutambua mimea na viumbe vyote vamizi katika nchi yetu, lakini pia kuja na mkakati wa kudhibiti viumbe hivi vamizi. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo tumepewa, lakini nina faraja kwamba kamati iliyoteuliwa ni kamati kubwa, imesheheni wataalamu na watu wenye uzoefu. Tunaweza tukashirikiana kwa pamoja kufanya kazi hii. Lakini kikubwa alichokigusia Mheshimiwa Makamu wa Rais katika hotuba yake ni kwamba wizara na taasisi zote ziko tayari kutoa ushirikiano, na sio wizara tu na taasisi za kiserikali, lakini pia hata wadau wengine wa maendeleo. Kwa hiyo ni faraja pia kusikia katika michango yao wapo taasisi ambazo zina taarifa nyingi. Kazi hii ni rahisi sana kutekelezeka endapo unapata taarifa. Kwa hiyo tumefarijika kuona kwamba zipo taarifa nyingi. Kazi yetu itakuwa ni kufuatilia, kuzipata hizo taarifa na kuzifanyia kazi.
Sasa viumbe vamizi wametishia sana uwepo wa viumbe ambao tuliozoea wa asili. Kwa hiyo itakuwa ni fursa nzuri hii ili kila mtu ashiriki. Tunategemea kwamba jamii itashiriki kwa kutoa namna yao ambayo wamekuwa wakipambana na ongezeko au uvamizi wa mimea au wanyama katika maeneo yao. Lakini ni fursa nzuri pia kwa serikali kujipanga na kuweka mkakati ambao utasaidia kwa muda mrefu kukabiliana na ongezeko la mimea vamizi katika maeneo mbalimbali ili kunusuru hali za kiuchumi, kimazingira, lakini afya ya jamii kwa ujumla wake.
Makamu wa Rais akakitaka kikosi kazi cha kitaifa kutambua kuwa wamepewa jukumu kubwa la kusimamia suala hili kikamilifu na wafanyakazi kulingana na hadidu za rejea walizokabidhiwa ili mwisho wa yote Kuwe na matokeo chanya ya kazi mliopewa na taifa.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amekutana na wafanyabiashara mkoani Tanga na kuwaeleza kuwa serikali imeanza kulipa madai ya marejesho ya kodi ya ongezeko la thamani ya VAT refund kwa kampuni na wafanyabiashara mbalimbali hapa nchini, wakiwemo waagizaji wa sukari za viwandani ambao madai yao yamehakikiwa kuanzia mwezi huu Septemba 2018. Kauli hiyo ya serikali inafuatia maombi ya wafanyabiashara wa mkoa huo walioitaka serikali kuwalipa wafanyabiashara wanaodai kurejeshewa fedha zao zinazotokana na kufanya biashara zao nje ya nchi pamoja na watoa zabuni. Ben Mong'onda anaarifu zaidi.
Waziri Mpango amesema kuchelewa kulipwa kwa madai hayo kunatokana na kuwepo kwa udanganyifu mkubwa kwa baadhi ya wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu, hivyo kutaka kuingizia serikali hasara kwa kulipa madai hewa.
Madai yote hayo si halali. Kwa hiyo maana yake kama ningelipa kweli kabisa Watanzania wangenihukumu. Nimetumia bilioni 87 za wanyonge hawa kuwalipa watu ambao wanadanganya. Na kwenye vikao vyetu pale Dodoma, kikao kile aliongoza Mheshimiwa Waziri Mkuu, walipoona tumewabana, kwa sababu sasa tuliamua tupeleke ile taarifa kwenye vyombo vya kiuchunguzi ili hao wanaofanya uharibifu basi wajutie huo uharibifu waliofanya. Ndio wakatuambia mle mle fulani wa Wizara ya Kilimo tulikuwa tukipeleka madai, anasema ah, we mjinga nini, ongeza kidogo. Kwa hiyo ndio maana nasema matatizo yako pande zote na huku nako, sio kwamba sisi ndio wasafi. Tunasafisha mchwa ndani ya serikali, lakini na huku kwingine ambao basi watu walijenga hayo mazoea. Lakini napenda niwahakikishie kwamba hii kazi tumeifanya, hamstahili kuomba. Nimekwisha muagiza katibu mkuu, na mwezi huu wa tisa, na bahati nzuri nimeshapata ridhaa ya serikali, tutaanza kupunguza madai ya VAT refunds, tutaanza kupunguza madai ya industrial sugar vile vile.
Awali baadhi ya wafanyabiashara hao waliiomba serikali kuharakisha uhakiki wa madai yao ya marejesho ya kodi ya ongezeko la thamani VAT, kwa kuwa serikali imesitisha ulipaji wa madai yao tangu mwaka 2016, hatua ambayo wamesema inaathiri biashara zao.
Tunafika mahali kama yani inaonekana kama tumechoka choka, so tunakuomba kama at least Mheshimiwa Waziri kama anaweza kutusaidia ku speed up ile VAT refund process, kwa sababu inakuwa nini, kama nimekuambia tunafanya export, lakini kama ile kuliko kufanya hela zetu tunatumia bank financing, so lazima tunalipa interest za amount kubwa sana, so inaongeza cost yetu.
Mheshimiwa, kwa kweli maisha tunaishi ni duni mno. Tumesupply vyakula miaka ya nyuma na kwa bahati mbaya hatukulipwa huko nyuma, lakini tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyojua vilio vya sisi. Alishawahi kutamka kuwa ikifika mwezi wa pili mwaka huu, yani nyuma mwezi wa pili, tutakuwa tumeshalipa madeni yetu.
Akijibu hoja mbalimbali za wafanyabiashara hao, Dr. Philip Mpango aliwahakikishia kuwa serikali itazipitia na kuzitolea ufafanuzi kero zote zinazohusu kodi ili kurahisisha biashara na kuweka mahusiano mazuri kati ya wafanyabiashara na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, hali ambayo itaongeza mapato kwa serikali. Pia amesema serikali inalifanyia kazi suala la wingi wa kodi anazolipa mfanyabiashara kwa taasisi mbalimbali za serikali ili kodi hizo ziweze kutozwa sehemu moja na kupunguza adha wanazopata walipa kodi.
Kampuni ya ndege ya Fastjet imetupilia mbali uvumi kwa taarifa zinazoenea kwamba kampuni hiyo iko mbioni kusitisha huduma zake nchini kunakosababishwa na taarifa za mwenendo wa fedha kwenye soko la hisa nchini Uingereza, kiasi cha kulazimika kufanya harambee ya kupata fedha za ziada kuendesha kampuni hiyo ya usafiri wa anga. Akizungumza na Azam TV, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya ndege hiyo Derek Luembe amesema Fastjet Tanzania imejiendesha kwa faida takriban miaka 6 tangu kuanzishwa kwake na wana uwezo wa kujisimamia wenyewe kama Fastjet Tanzania, huku akieleza kujitegemea kiutendaji kutoka Fastjet PLC hakutozorotesha huduma za anga hapa nchini.
We are able to stand on our own because this company was set up to be operated as its own profit center, and
Tunao uwezo wa kusimama wenyewe kwa sababu kampuni iliweka mifumo ya uendeshaji kama inavyojiendesha kwa kituo kinachojiendesha kwa faida, kwa sababu tuliona kuna biashara nchini Tanzania. Ndiyo maana Fastjet imekuwepo Tanzania kwa miaka 6.
because there was a potential in Tanzania. This is why Fastjet has been here for the last 6 years.
Na kutokubadilika kwa sababu zilizoleta Fastjet Tanzania ndiko kumefanya Fastjet kuonelea haja ya kusimama kujiendesha peke yake kama taasisi binafsi.
And those factors that brought Fastjet into Tanzania have not changed. And therefore, Fastjet Tanzania alone is able to continue operating as an independent entity.
Hivi sasa tupo kwenye mchakato wa majadiliano baina ya Fastjet Tanzania na Fastjet Mama katika mfumo wa uendeshaji wa shughuli zao.
Zaidi ya mabanda 150 yameteketea kwa moto katika soko la Mlango Mmoja mkoani Mwanza kufuatia moto uliozuka na kuteketeza mabanda hayo na mali zilizokuwamo. Wakizungumza na Azam News, kwa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Jonathan Shana na naibu meya wa jiji la Mwanza Biku Kotecha wameelezea tukio hilo na kusema licha ya moto huo kuwa ambao bado chanzo chake hakijafahamika kuteketeza mabanda hayo na mali zilizokuwamo, hakuna mtu yeyote aliyejeruhiwa wala kupoteza maisha.
Nashukuru sana madaktari wetu na manesi wetu kwa jinsi walivyowahi mapema na kuletea hivyo vifaa, lakini madhara labda ya kuungua au kupata athari yoyote hakuna, hakuna kabisa. Hata mbwa wetu, hata wanyama wetu hakuna aliyeathirika.
Toe pole sana kwa wote waliopatwa na tukio la moto, jambo ambalo limetokea, lakini nashukuru sana viongozi wetu wengine waliofika hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, polisi na jeshi la zimamoto wamefanya kazi kubwa sana ambayo haijawahi kupata kutokea, kwa sababu wametoa ushirikiano wa kutosha sana. Lakini pia nitoe shukrani zangu kwa wananchi wote waliokuwa hapa, wamefanya kazi kubwa sana. Huwezi kuamini hakuna mtu aliyesubutu kuchukua kitu, kama wapo ni mmoja wawili, jambo ambalo kwenye mioto kama hiyo ni nadra.
Idara ya Ajira Zanzibar imetakiwa kutoa taaluma kwa wafanyakazi na wa sekta ya umma na binafsi kuomba taarifa ya mfuko wa hifadhi ya jamii wa waajiri wao ili kuondosha usumbufu panapohitaji mafao yao hapo baadaye. Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto wakati alipowasilisha ripoti ya utekelezaji wa maoni ya ushauri iliyotolewa kwa Kamati ya Maendeleo ya Wanawake, Habari, Utalii ya Baraza la Wawakilishi. Amefahamisha kuwa wafanyakazi wengi wamekuwa hawana utamaduni wa kufuatilia stahiki zao katika mfuko, jambo ambalo linawafanya washindwe kutambua kama waajiri wao wanafikisha michango yao kwenye mifuko hiyo au la. Mtumwa Saidi anaeleza zaidi.
Waziri Kasiko amefahamisha kwamba suala la mfuko wa hifadhi ya jamii ni haki ya kila mfanyakazi, hivyo ni vyema kwa Kamisheni ya Kazi Zanzibar kuhakikisha kwamba wanatoa taaluma ya kutosha kwa wafanyakazi wote ili wawe na utaratibu wa kufuatilia stahiki zao katika mfuko huo ili kusiweze kutokezea matatizo yote hapo baadaye.
Suala la mfuko wa hifadhi ya jamii linahusu moja kwa moja mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar kwa mujibu wa sheria inavyosimamiwa na mfuko huo. Hata hivyo, kwa kuwa suala la mfuko ni haki ya wafanyakazi wote, Kamishna ya Kazi kupitia kitengo chake cha elimu kazi na maafisa wengine inaendelea kuwapatia wafanyakazi elimu ya kutosha juu ya haki hiyo na umuhimu wa ufuatiliaji.
Katika hatua nyingine, waajiri wametakiwa hapa nchini kuhakikisha kwamba wanawatendea haki waajiriwa wao ili kuweka uwiano sawa baina ya mwajiri na mwajiriwa.
Kamati inasisitiza kwa waajiri na waajiriwa kufuata sheria, kanuni, maadili na miongozo ya kazi ili kila mmoja atimize wajibu wake na hivyo kupunguza migogoro na kupelekea mahusiano mema sehemu za kazi.
Hata hivyo, Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale pamoja na Kamati ya Habari na Mambo ya Kale imewasilisha ripoti ya utekelezaji wa maagizo yote ya kamati hizo katika mwaka 2017 2018 barazani hapa.
Tume ya Utangazaji Zanzibar iwasiliane na taasisi husika ili kuhakikisha kwamba waandishi wa habari kutoka vyombo binafsi wanashirikishwa katika ziara za kikazi za viongozi wakuu wa kitaifa japo kwa zamu pale inaporuhusu. Utekelezaji wake. Kwa sasa waandishi wa habari wa vyombo binafsi wanashirikishwa vizuri katika ziara za viongozi wa kitaifa ndani ya nchi. Hata hivyo, Tume ya Utangazaji imefanya mawasiliano na Idara ya Habari Maelezo ili iweze kuwashirikisha waandishi wa habari wa vyombo binafsi katika ziara za viongozi wakuu wa kitaifa pale inapobidi nje ya nchi.
Kwani kamati imebaini zipo baadhi ya changamoto ambazo zinahitaji kupatiwa ufumbuzi kwa mashirikiano ya pamoja kati ya Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale na Wizara ya Kilimo, Mali Asili, Mifugo na Uvuvi, Hasa katika sekta ya utalii.
Vikao vya Baraza la Wawakilishi vinaendelea hapa Chukwani, nje kidogo ya mji wa Zanzibar, ambapo leo kumewasilishwa ripoti tatu za wizara tatu pamoja na kamati zake, ambapo baadaye tunatarajia wajumbe wa baraza hili kuzipitia na baadaye kuziidhinisha. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi anatarajia kuwaongoza Watanzania katika maadhimisho ya siku ya wazee duniani itakayofanyika kitaifa Oktoba mosi mwaka huu mkoani Arusha. Kamishna wa ustawi wa jamii Dr. Naftali Ng'ondi amewaambia wanahabari mkoani humo kuwa maadhimisho haya pia yataambatana na utolewaji huduma za bure kwa wazee. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu inakadiriwa kuwa wazee milioni 2 ndio waliotambuliwa na kuthibitika kuhitaji huduma za bure za afya.
Kwa mwaka huu 2018 kauli mbiu inasema wazee ni hazina ya taifa, tuenzi juhudi za kutetea haki na ustawi wao. Maadhimisho yatatanguliwa na shughuli mbalimbali kabla ya siku ya kilele tarehe 1. Tarehe 29, yaani kesho, kutakuwa na tukio la uzinduzi wa maadhimisho ya siku ya wazee kitaifa. Uzinduzi huu utafanyika tena katika uwanja huo huo wa kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa mkuu wa mkoa Mrisho Gambo. Siku inayofuata tarehe 30 tunategemea kuwa na kongamano la wataalamu na wadau mbalimbali katika kujadili masuala ambayo yanahusu haki na ustawi wa wazee.
Ni Naftali Ngondi huyo kamishna wa ustawi wa jamii. Hii ni Azam News.
Na bado angalia nasi katika Azam News. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, niko na Baruan Muhuza. Zoezi la kukinasua kivuko cha MV Nyerere na kukifikisha nchi kavu limefanikiwa na hakuna mwili wa marehemu yoyote uliopatikana, huku baadhi ya wananchi ambao hawajaona ndugu zao wakiendelea kuamini kuwa bado kuna miili ya wapendwa majini. Akihitimisha zoezi hilo, mwenyekiti wa kamati ya maafa ya MV Nyerere Mhandisi Isaac Kamwelwe, licha ya kutangaza kifuta jasho cha shilingi 400,000 kwa wote walioshiriki katika zoezi la uokoaji na uopoaji wa miili ya watu, amesema miili ya wafu. Amesema zoezi lililobaki hivi sasa ni kuondoa baadhi ya mizigo iliyozama likiwemo gari moja, pikipiki na baisikeli. Habari kamili na Innocent Alois.
Hatimaye zoezi la kukinusuru kivuko cha MV Nyerere lililochukua takriban siku 7 leo hii limehitimishwa rasmi baada ya wazamiaji kukifikisha hapa kilipo kivuko hiki cha MV Nyerere.
Ilikuwa mnaona mgongo, tungechelewa mpaka siku mbili zilizopita tungekipoteza kwa upepo ambao mmeushuhudia jana kuanzia saa 10 jioni mpaka asubuhi. Kingeweza kugeuka na kuzama kabisa, kwa sababu upande wa injini juu kulikuwa bado kuna hewa, na hiyo ndio ilisaidia ikawa kiko a bit afloat. Na huko nyuma mnakoona ni kwamba kuna gari ambayo ilizama, alafu kuna pikipiki na baadhi ya mizigo. Tumeshatuma divers, wameshaenda, wameona vilivyokaa, na tumeshatuma vifaa. Kwa kazi inayoendelea sasa hivi ni kufunga hiyo gari ili tuitoe.
Kwa sababu kile kivuko kwanza kilikuwa kimefika kwenye hali kiko chini kabisa, na jinsi ya kukinyanyua inatakiwa kitumie nyenzo kubwa ambayo ina nguvu ya kukinyanyua kile, kwa sababu kama meli haina nguvu, yani sio nzito, haiwezi kukinyanyua. Kwa hiyo nilitumia meli yangu kwa sababu ilikuwa ni nzito, ndio maana iliweza.
Idara ya SUMATRA inahusika na ukaguzi wa meli hizi, iwe inakagua, inahakikisha kwamba meli zote zinazoanzishwa katika ziwa Victoria au katika nchi ya Tanzania ziwe na wataalamu wanaofaa.
Zoezi limefungwa rasmi na mwenyekiti wa kamati hii ya maafa ya MV Nyerere na waziri wa uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Isaac Kamwelwe.
Na hapa tumefika mwisho, meli sasa yote tumeshaitoa sehemu ambayo ingeweza kupotelea kwenye maji. Ninawashukuru sana sana wote.
Lakini pia katika siku hii michango bado imeendelea kutolewa na wadau mbalimbali.
Hadi leo tulikuwa tumefikisha shilingi milioni 946,639,598. Fedha ambayo tumeitumia ni shilingi 266,000,000 kutoka kwenye akaunti.
Fedha ambayo milioni 266 kutoka kwenye akaunti ni fedha ambayo tulikuwa tumeitumia kwa ajili ya kulipa mili ya marehemu ile shilingi milioni moja moja pamoja na wale watu 41. Kwa hiyo alubaki ambayo tumekuwa nayo ni milioni 689 999 608.
Lakini pia ameweza kutoa salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ikiwepo mgawanyo wa fedha zilizokusanywa katika wakati huu.
Hii shilingi milioni 449 Mheshimiwa Rais ameelekeza ifuatavyo. Kwanza, kuna fedha kidogo itatumika kwa ajili ya kujenga mnara wa kumbukumbu, lile eneo ambalo tumewazika wenzetu. Lakini ili kuweka kumbukumbu itabidi tujenge wodi tatu za wagonjwa kwenye hospitali yetu ya Bwisa. Tujenge wodi ya kina mama, tujenge wodi ya kina baba na kujenga wodi ya watoto.
Katika zoezi hili la kukisogeza hapa kivuko hakuna mwili wa mtu mwingine uliopatikana, licha ya baadhi ya wananchi ambao bado hawajawaona ndugu zao kuendelea kuwa na matumaini. Wakati zoezi jingine la kuondoa mizigo pamoja na gari, pikipiki na baiskeli zilizozama katika siku ya ajali likiendelea katika ziwa Victoria.
Nimepotelewa na mke wangu siku ya tukio, hajaonekana kwenye familia.
Tunaweza tukapata matumaini ya kuiona kwa sababu kama wakifanya juhudi za kuokoaji tutaipata.
Ajali hii ya MV Nyerere huenda ikawa ni funzo kwa wadau wa usafirishaji abiria, lakini pia viongozi wanaopewa dhamana ya kusimamia mambo mbalimbali katika nchi yetu. Kutoka katika kisiwa hiki cha Ukara nilichopiga kambi kwa takriban juma moja, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.
Asante Innocent kutoka huko Ukara. Mtayarishaji wa maiti za ajali ya MV Nyerere David Maligana amesema mila na desturi za kabila la Kikara katika kuandaa miili ya marehemu zimekuwa changamoto katika zoezi zima la uopoaji wa miili katika eneo hilo.
David Maligana, mhudumu wa chumba cha kuhifadhia maiti, kituo chake cha kazi ni katika hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure, lakini kwa takriban juma moja yupo hapa katika kisiwa cha Ukara palipotokea ajali ya MV Nyerere.
Siku ya tukio nilipofika usiku nilikuta hali ni mbaya sana. Maiti zilikuwa ni nyingi zaidi ya 100, na kesho yake ziliendelea kuwepo kwa wingi sana. Nikatoa mawazo kwa ajili ya kuanza kuzifunga sasa ili zisiwe na hali ya kutawanya uchafu na nini, na zisiwe katika hali ya kutisha.
Zaidi ya maiti 200 za ajali hiyo zimepita katika mikono yake, akipokea baada ya kuopolewa majini, kuiandaa, kuihifadhi na kisha kuikabidhi kwa ndugu kwa ajili ya mazishi.
Miili iliyozama kwenye maji inakuwa imekwisha kuharibiwa, kwa sababu ni mtu ataibuka na siku mbili na siku tatu amekwisha kuharibika, amevimba kwa sababu ya hali ile ya kufight, kupingana ile ajali ambayo anaipata. Kwa hiyo mwili unakuja umevimba, umekwisha kuharibika. Kwa tunachofanya, kuna namna zake za kutengeneza hiyo miili ya watu waliozama.
Si kazi rahisi wala inayopendwa na wengi, ni kazi inayodhaniwa huenda inahitaji ujasiri wa ziada.
Situmii bangi, situmii mapombe, sio mtu wa ovyo ovyo. Naandaa mwili wa marehemu kama mtu amesinzia kwa muda wowote ambao ndugu anataka. Nina uwezo huo.
Naaminika bado kuna miili mingine ipo chini ya maji. David anawatoa hofu ndugu waliokata tamaa ya kuzitambua maiti zinazoendelea kuopolewa.
Miili tunayoikuta sasa hivi kwa sababu imekaa karibu siku 4, 5, 6. Kwa tunavyoikuta miili hii unakuta asilimia kubwa ngozi ya juu haipo kwa sababu ya mwili ule umeanza kubadilika. Maana kitaalamu sisi tunasema dead body change after death. Mwili unabadilika baada ya kuwa umepoteza uhai. Kwa hiyo katika hali ya kuendelea kuendelea mwili mwisho ngozi ya juu inababuka. Lakini kwa sababu uko kwenye maji, kufikia hatua viungo kuanza kutoka kwenye mwili na huwaga ni ngumu sana. Ina uwezo wa kukaa siku 3 mpaka 4 ikiwa salama kabisa katika hali aliyotoka, kwa sababu tuna vifaa maalum vya kuweza kuutengeneza ule mwili.
Anajivunia mafanikio ya kazi yake na hata kufikiria kumrithisha kazi hiyo mmoja kati ya watoto wake.
Lakini na kijana wangu sasa ambaye sasa ana miaka 2, Danieli. Nimwambia Danieli, wewe cha kwanza unavyofikisha miaka 4 5, nataka nianze kuwa na wewe ofisini kama nitakuwa bado naendelea kufanya kazi hii.
Kazi ni kazi na kila kazi ina changamoto na uzuri wake, lakini moyo ulioridhia kufanya kazi upo radhi kufanya chochote.
Kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Ukara, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.
Baruan, umesikia?
Danieli anataka kurithishwa na miaka 2, akifikisha 4 hivi aanze, lakini hata kama ni kazi nzuri, ndio kazi ni kazi kama anavyoeleza, lakini kwa mtoto wa miaka 4 itamtisha bado, itamtisha sana.
Danieli anataka kurithishwa bado.
Kwanza haelewi hata kufa na shughuli yenyewe ni nini hasa, lengo hasa la kufanya yote anayofanya baba yake, hawezi kuelewa kitu. Kwa hiyo nadhani ni shughuli ambayo inahitaji utayari wa mtu mwenyewe kuliko kusema utamwelekeza, utamfundisha, umrithishe, lakini ni utashi wake pia.
Sawa sawa. Haya. Tukisalia kwenye taarifa kuhusu msiba huo, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amepokea kiasi cha shilingi milioni 8 zilizotolewa na wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki kwa ajili ya rambirambi ya msiba huo uliotokana na kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere wilayani Ukerewe jijini Mwanza na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 200. Pamoja na kutoa shukrani zake kwa Bunge la Afrika Mashariki, Spika Ndugai amesema Bunge la Tanzania limekusanya kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 80 ambazo zote kwa pamoja zitawasilishwa sehemu husika kwa ajili ya kusaidia wahanga wa tukio hilo. Akizungumza kwa niaba ya Spika wa Bunge la Afrika Mashariki, mbunge wa bunge hilo Alhaji Adam Kimbisa, pamoja na kusikitishwa na tukio hilo, pia ametoa wito kwa serikali kuchukua tahadhari zaidi katika vyombo vya usafiri majini ili pamoja na kutoa mafunzo kwa waokoaji.
Mchango wetu mdogo kwa Spika wa Bunge la Jamhuri yetu ya Tanzania ili uwe kama kielelezo cha undugu wetu, ujirani wetu, kwamba kweli sisi ni watu wa Afrika Mashariki. Mmoja wetu akiguswa na tatizo, basi inaonekana ni wote tumeguswa na tatizo. Kwa hiyo tunatolea salamu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa serikali ya Tanzania, kwa wananchi na wale walioathirika hasa na janga lile.
Tunawashukuruni sana. Tunaomba pia utakaporudi kule kwenye Bunge la Afrika Mashariki utupelekee salamu zetu kwa niaba ya Watanzania, kwa niaba ya wananchi wote walioathirika, tunasema asante sana, asante sana kwa mlichokitoa, si kidogo hata kidogo. Mmeonyesha mfano wa kuigwa, tunasema asanteni sana, na huu ndio ushirikiano wa Afrika Mashariki. Nilipenda tu niwaambie kwamba pamoja na fedha hizi za Bunge la Afrika Mashariki ambazo nitazifikisha serikalini kwa utaratibu ambao tutawaambieni baadaye, lakini sisi bunge pia kupitia wabunge, sio bunge kama taasisi, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wenyewe wamechangishana kwa kiasi ambacho sasa naweza nikakitaja baada ya mchango huo kuwa umefanyika. Wao wamechangishana jumla ya milioni 86,460,000.
Na sasa ni wakati wa kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Jamal Hashim yuko tayari kutujuza hali itakuwa vipi.
Hakika ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia hivi sasa kama alivyotambulisha Fatma Almasi Nyangasa. Na usiku huu maeneo hayo ya Ukerewe, mkoa wa Mwanza, hali bado itakuwa ni shwari kabisa, utulivu, hakuna mvua wala bugdha yoyote ile ya ngurumo za radi kama inavyoonekana hapa, na maeneo mengine ya nchi hali itakuwa hivyo hivyo ya ukavu kabisa, isipokuwa tu sasa upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari usiku huu tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo na makubwa kiasi yasiyokuwa na bugdha kwa wale wanaosafiri usiku huu na wale wanaofanya shughuli zao za uvuvi. Sasa hapo kesho sasa maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam hapa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Hali hii vile vile tukitarajia maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki katika mikoa ya Arusha pamoja na Manyara, tukitarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua.
Sasa pale Mwanza katika eneo la Ukerewe tukitarajia kuwa na ngurumo za radi tu kama inavyoonekana, ngurumo za radi itazikika pamoja na Musoma, isipokuwa hapa Bukoba mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua inatarajiwa. Mji wa Shinyanga utakuwa mkavu na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi yetu katika maeneo yote haya tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Na sasa tuende pale katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu Dodoma, hadi hapo Morogoro hapa, tukitarajia maeneo yote haya yatakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tukitarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, isipokuwa hapa sasa kwa wale wanaotoka maeneo ya Zanzibar huko kuja maeneo haya wanaweza wakajistiri na nguo fulani hivi za ubaridi hivi, kwa sababu maeneo haya panatarajiwa kuwa na hali ya ubaridi fulani hivi. Na sasa tumalizie huku pwani ya kusini, miji ya Lindi na Mtwara, tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Niseme tu alamsiki hadi wakati mwingine tena, nikurejeshe kwake Fatma Almasi Nyangasa pamoja na Baruan Muhuza kwa ajili ya habari zaidi. Asante na kwaheri.
Wahusika wa mauaji ya watu wanne wasakwa huko Kigoma. Na pamoja na matumizi ya zebaki kupigwa marufuku bado yatumiwa huko migodini.
Na bado uko nasi katika Azam News. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola ameliagiza jeshi la polisi wilayani Kasulu mkoani Kigoma kuhakikisha wanawakamata wahusika wa mauaji ya watu 8 iliyotokea mwezi mmoja uliopita katika kata ya Kitanga iliyosababishwa na mgogoro wa wakulima na wafugaji. Waziri Lugola ametoa agizo hilo wakati akizungumza na wananchi wa kata hiyo, akitoa siku 2 kwa jeshi la polisi kukamilisha kazi hiyo kwa kufanya operesheni maalum ili kuondoa taharuki kwa wakazi wa eneo hilo.
Kama serikali tutatafuta namna ya kuona uwezekano wa kupita njia zinazokubalika kwa vibali maalumu, wafanye shughuli zao, na tunaweza tukaweka utaratibu, kwa sababu wanakuja kuchuma na sisi watuachie angalau kiasi fulani, kwa sababu wanakuja kuchuma.
Katika hatua nyingine, Waziri Kangi Lugola amezungumza na wananchi wa mji wa Kasulu na kusema serikali inaangalia uwezekano wa kuandaa vibali maalumu vitakavyoruhusu wakulima wa wilaya hiyo kuwatumia vibarua kutoka nchi za Burundi na Kongo ili kupunguza wahamiaji haramu wanaokuja mkoani Kigoma kufanya kazi za kilimo ambao baadhi yao si waaminifu.
Serikali kupitia kwa mkemia mkuu wa serikali inapata changamoto ya kuzuia matumizi ya kemikali ya zebaki nchini kwa wakati huu, na hii ni kutokana na mbadala wa watumiaji, kwani kwa sasa zebaki inatumiwa na kundi la watu wengi ambao wanaitegemea katika shughuli za migodi ili kuendeshea maisha yao. Tanzania imesaini mkataba wa Umoja wa Mataifa maarufu kama Minamata uliosainiwa mwaka 2013 nchini Japan, na taratibu za kuridhia mkataba huo zinaendelea nchini ili kuweza kupiga marufuku matumizi ya zebaki. Mwandishi wetu Esther Sumira anaripoti kutoka huko Geita.
Mkataba huo umeweka utaratibu wa kuzuia matumizi ya kemikali hiyo ifikapo mwaka 2030 isitumike kabisa katika shughuli za kibinadamu. Na utaratibu wa utekelezaji wa mkataba huo unaratibiwa na Shirika la Mazingira la Umoja wa Mataifa.
Kwa sasa kinachofanyika katika ngazi zote za kitaifa na za kimataifa, kwanza ni kuweka utaratibu, kwa sababu changamoto ambayo ipo utasema kwenye nchi kwamba haturuhusu kutumia zebaki, lakini una grupu la watu ambao wanaishi wakitegemea huo utaratibu, na kama hujawapa mbadala, yani utasema lakini inawezekana isitekelezwe. Ndio changamoto ambayo ipo. Kwa hiyo katika ngazi ya kidunia na kiserikali tunaenda sasa na utaratibu wa kwamba tunapoongelea kuphase out matumizi ya zebaki, tuende sambamba na provide nini mbadala, ambapo hawa watu watakuwa wanafanya nini, watakuwa wanatumia kama mbadala wa kuendesha maisha yao kila siku, kwa sababu ni jamii kubwa ambayo inafanya hiyo kazi.
Wachimbaji wadogo wanaochenjua dhahabu kwa kutumia kemikali kwa mikono wamesema kuwa wanaendelea kutumia zebaki kwa sababu hawajawahi kuelimishwa kuhusu madhara yake, na tangu waanze kutumia hawajawahi kupata madhara yoyote.
Hapa sijawahi kupata madhara yoyote, kwa maana tukivaa bluko za kuzungushia dhahabu hazikamati. Zinakuwa kama zinateleza, unaona, lakini tukizungusha bila kuvaa dhahabu zinakamatwa vizuri mno.
Daktari pamoja na mtaalamu wa kemikali wamewashauri wachimbaji wadogo waache utumiaji wa zebaki kwa sababu ina madhara makubwa, si kiafya tu, pia kimazingira, na badala yake watumie kemikali mbadala ambayo ni sodium cyanide.
Chukua ile mercury yenyewe huwa ni rahisi hapo hapo kuweza kupata dhahabu, kuchenjua na kupata dhahabu, na ndio maana wachimbaji wadogo wanaipenda kwa sababu ya maybe tunaweza kusema ni kwa sababu ya umaskini, lakini kiukweli sasa hivi serikali imezuia, hawaruhusiwi kuitumia. Na washauri mimi kama mimi kwa niaba ya kampuni watumie sodium cyanide ambayo itakuwa na viambatanishi vingine.
Kwanza kwa watoto watakaozaliwa inaweza ikasababisha wawe na ulemavu, lakini pia inaweza ikaafekti mifumo yao ya katika ile uchanga, moyo na kadhalika. Kwa hiyo wanaweza kupata hayo madhara. Lakini kwa binadamu yanaweza yakasababisha madhara kwenye mifumo ya fahamu, kwenye ubongo na ikaleta magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakawa yana madhara kwa mtu. Lakini magonjwa kama kansa.
Esther Sumira, Azam News, Geita.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Seleman Jafo amewataka maafisa elimu wa mikoa na wilaya kote nchini kuacha ukiritimba na wa kutoa ushirikiano kwa wadau wa elimu. Badala yake akawataka watoe ushirikiano ili kukuza kiwango cha elimu hapa nchini. Jafo ameongeza kwa kusema kuwa maafisa wa elimu walio wengi wamekuwa wabinafsi na kusahau majukumu yao, hali ambayo imekuwa ikisababisha kuzorota elimu hapa nchini. Allen Silveri anaarifu zaidi kutoka Dodoma.
Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo ametoa maagizo hayo hapa mjini Dodoma wakati akifunga mkutano wa kujadili hali ya maendeleo ya elimu nchini, mkutano ulioshirikisha makatibu wakuu na maafisa elimu pamoja na wadau mbalimbali wa elimu wa ndani na nje ya nchi, ambapo amewataka maafisa elimu kote nchini kuacha ubinafsi, badala yake watoe ushirikiano kwa wadau katika masuala yanayohusu elimu nchini.
Maafisa elimu ninyi ni watu muhimu sana. Mnaposhindwa kutimiza wajibu wenu katika maeneo yenu ya kazi, hata mipango hii yote inayofanyika yote inakuwa inaharibika, hatupati ile impact inayotakiwa. Watumishi walimu wanakuja katika halmashauri makao makuu, watumishi wako demotivated. Afisa elimu hataki hata kukutana na walimu ambao wanafanya kazi kuwafundisha walimu. Maafisa elimu wengine wameota mapembe, hawasikilizi hata watu wengine, wanaona choka mbaya. Wewe fikiria afisa elimu kwa mfano wa wilaya ya Kibiti, mtu ametoka Delta kule Mbwera, ametoka kisiwani, amepita, amepanda boti, anakuja pale afu humsikilizi. Hiyo fakta peke yake moja itasababisha hata kiwango cha elimu kishuke, ni kwa sababu wewe umeshindwa kutimiza wajibu wako.
Baadhi ya wadau walioshiriki katika mkutano huu wakiwemo wanafunzi kutoka shule mbalimbali ambao ndio walengwa, nao wakapata nafasi ya kuzungumzia mkutano huo na matarajio yao.
Kwa ushauri wangu nilikuwa naomba serikali kwa sababu wamejadili kwa habari ya vitu ambavyo vinakosekana shuleni kama maabara, vitabu, tunakosa wanafunzi na wanafunzi wa science especially wanakuwa wachache sana, na kama tunataka kufikia Tanzania ya viwanda lazima walimu wa science wawepo mashuleni ili kuwasaidia wanafunzi ambao wanasoma masomo ya science baadaye kwenye viwanda kuja kuperform vizuri.
Na jambo jingine tuliowekea azimio ni kwamba walimu waongezwe, hasa wa sayansi, kwa sababu ni wachache. Science, mathematics, English pamoja na TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano. Walimu hao hawapo. Walimu hao waongezwe kwa sababu lengo la mkutano huu pia ili tuweze kuinua ubora wa elimu kufikia Tanzania ya viwanda.
Mkutano huo uliokuwa ukijadili hali ya maendeleo ya elimu nchini umeketi kwa siku 5 hapa mjini Dodoma, ambapo umeshirikisha wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, ambapo wametoka na matumaini ya kwamba kupitia mkutano huu kutaleta matokeo chanya katika hali ya elimu hapa nchini. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Mkoa wa Mjini Magharibi huko Unguja umeandaa mkakati wa kuongeza ufaulu wa wanafunzi kwenye shule 81 za sekondari wanaotarajiwa kufanya mitihani ya kumaliza kidato cha 4 Novemba mwaka huu. Akizungumza katika hafla maalum ya kuzindua mkakati wa kuinua kiwango cha elimu kwenye mkoa huo, mkuu wa mkoa Ayub Mohamed amesema mkakati huo ni pamoja na kuwapa mafunzo maalum walimu wote wa kidato cha 4 wanaosimamia wanafunzi watakaofanya mtihani, kununua vitabu vyote vya rejea na kuwaweka kambini wanafunzi zaidi ya 8,000 wanaotarajiwa kufanya mitihani hiyo ili kuwawezesha kufanya vema katika mitihani yenyewe.
Niwaombe sana wazazi na walezi, nasi tuchukue jitihada za makusudi kuwafuatilia kwa karibu sana watoto wetu, hasa katika wakati huu wa maandalizi ya mitihani ya kidato cha nne. Tuwe karibu nao ili kufahamu shida zao hasa ni zipi, kwa lengo la kuwasaidia.
Kama mzazi basi nimefurahi na nahisi kama kwangu nimepata kama funzo fulani kupitia huu mkutano, na hivi tulivyokuwa tumeupokea vile vile tukiwa tuko pamoja na wazee wenzangu vile vile, nahisi pia ni changamoto kwetu kwa ajili kwamba tuwape msukumo watoto ili wazidi kuendeleza gurudumu hili la elimu.
Asilimia 80 ya wagonjwa wanaotibiwa katika kila siku katika vituo mbalimbali vya afya mkoani Manyara wanaugua magonjwa yanayotokana na kutonawa vizuri mikono. Helen Kawiche anaripoti kutoka huko.
Wananchi mkoani Manyara wanasema elimu bado haijawafikia kikamilifu, jambo linalopelekea baadhi yao kutozingatia usafi wa mikono.
Lakini ninavyoomba kwamba serikali iwe karibu na sisi, hawa wataalamu wa kiafya wanaohusika na kutoa elimu kwa jamii, tungeomba wawe wanafika kwetu sisi mara kwa mara, ili kusudi tuweze kugundua, tuwe na mwamko mpya wa kuweza kujua umuhimu wa vyoo bora na vya kisasa.
Lazima tukumbuke kunawa mikono kwa sabuni. Basi tukimaliza tunawe mkono, tukaushe mkono kwa taulo, basi ndio hivyo. Hiyo ndio mazingira ambayo tunaweka mazingira ya rafiki.
Umuhimu wa kusafisha mikono ni kwamba kuepukana na magonjwa, uchafu wa namna ili familia au hata sisi wenyewe tusiwe na magonjwa ya hatari.
Inaelezwa kuwa kama wananchi wataendelea kutozingatia usafi wa kunawa mikono vizuri, inaweza kusababisha kuibuka kwa ugonjwa wa kipindupindu, kama anavyozungumza afisa afya na mazingira mkoa wa Manyara Evans Mkoko.
Unganisha magonjwa yote yale ya ngozi, yale ya kuhara, ya macho, unakuja kujikuta kwamba zaidi ya 80% ya wagonjwa ni kutokana na uchafu, na uchafu ambao unaweza ukadhuhirika na tukakinga tukaweza kuondokana na hayo magonjwa. Lakini pia vifo vya watoto wadogo, watoto chini ya miaka 5, chini ya mwaka mmoja, vifo vingi vinasababishwa na uchafu. Watoto wengi wanaenda katika vituo vyetu vya kutolea huduma chini ya miaka 5 wakiwa na tatizo la kuharisha.
Mwaka 2017 watu 27 katika wilaya ya Simanjiro walihisiwa kuwa na ugonjwa wa kipindupindu, huku wilaya ya Kiteto ikiwa na wagonjwa 58 katika mwaka huo. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.
Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetoa muda kwa mashirika yasiyo ya kiserikali kuwasilisha kwa msajili wa NGOs taarifa za kifedha za miaka miwili iliyopita pamoja na kuwasilisha taarifa zote za vyanzo vya fedha, matumizi yake na miradi iliyotekelezwa. Akizungumza jijini Dodoma, naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile amesema mashirika hayo yanatakiwa kuwasilisha taarifa hizo ndani ya siku 30 kabla ya hatua kali za kisheria hazijachukuliwa. Naibu Waziri Ndugulile amesema sera ya taifa ya mashirika yasiyo ya kiserikali ya mwaka 2001 inasisitiza misingi ya uwazi na uwajibikaji, huku sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali namba 24 ya mwaka 2002 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2005 katika kifungu cha 29A na B, mashirika yasiyo ya kiserikali yana wajibu wa kuwasilisha taarifa zake za kazi na fedha kila mwaka kwa msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali, ambapo amesema takwa hilo la kisheria halizingatiwi.
Baadhi ya mashirika yasiyo ya serikali hapa nchini yamekuwa hayazingatii wajibu wao wa kisheria kama nilivyoeleza hapo juu. Hali hii imekuwa inazua malalamiko na manunguniko kutoka kwa wananchi na baadhi ya wabia wetu wa maendeleo wanaotoa fedha zao kuchangia katika juhudi za nchi na wananchi kujiletea maendeleo. Sasa kutokana na hali hiyo, serikali inaagiza yafuatayo. La kwanza, mashirika yote yasiyo ya serikali kuwasilisha kwa msajili wa NGOs taarifa za fedha, kwa lugha ya kigeni audited financial statements, za miaka miwili kwa mwaka wa fedha 2016 na 2017, wakati huo huo wakijiandaa kutoa taarifa ya mwaka 2018 mwisho wa mwaka huu. Hilo ni agizo la kwanza. Agizo la pili, mashirika yote yasiyo ya serikali wanatakiwa kuwasilisha taarifa ya vyanzo vyao vya fedha, matumizi yake na miradi inayotekelezwa na inayotarajiwa kutekelezwa kwa kipindi husika.
Naam, na tukupatie muktasari wa taarifa yetu. Hatimaye kivuko cha MV Nyerere kilichopinduka chavutwa hadi ufukweni.
Zisiwe na hali ya kutawanya uchafu na nini, na zisiwe katika hali ya kutisha.
Mhudumu wa chumba cha kuhifadhia maiti aeleza changamoto za kazi hiyo.
Lakini pia ni muhimu kuonesha ukubwa wa tatizo lenyewe.
Kamati ya kutatua changamoto ya viumbe vamizi yazinduliwa. Asante, tukushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huo ambapo umetufuatilia taarifa yetu ya habari. Tukutakia usiku mzuri na kila laheri na weekend njema pia. Tukukumbushe tu kwamba weekend hii, Fatma, ndio weekend ya watani wa jadi. Bila shaka uwanja wa Taifa kuanzia majira ya saa 11 kamili za jioni kutakuwa na mpambano huo mkali baina ya Simba na mtani wake wa jadi Yanga. Punde tu utakuwa naye hapa mwanamichezo mwenzetu Ahmed Abdallah ili aweze kuleta taarifa hizo za mshike mshike viwanjani. Mimi ni Baruan Muhuza.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Tukutakie kila laheri na asante.